Awe akiendelea kuja kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha, lakini mwito ni ule ule.
Hii serikali iliundwa na kura ya nani?
Hii serikali ni yetu. Sasa tuiangalie watu wakitafuna na sisi tuko kando.
Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani alinisaidia kuunda hii serikali?
Wangapi wanasema tuendelee kuletewa maendeleo hapa? Tanyonia inagwoko.
Nataka mnisikie vizuri. Mimi si mlevi, mimi sikunywangi pombe na mimi si mtu ya kuchanganyikiwa. I know what I'm doing.
Na tulikuwa tumeanza kuingiza wasiwasi. Tunajiuliza kaetwe kiliate.
Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani alinisaidia kuunda hii serikali?
A few moments later.
Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe.
Yes.
Ukimwona mwambie hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu.
Yeye ni kiongozi wa taifa la.
Tungetaka awe akiendelea kuja kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha, lakini mwito ni ule ule, tuko pale pale. Ni vizuri nikwambie,
Ile kitu tunataka katika sehemu zote za Mount Kenya ni maendeleo.
tuko pale pale.
Mimi naona si vizuri.
Ni vizuri nikwambie, mimi nimekuwa si mimi mwenyewe pia nilimkaribisha Nyeri na kwa sababu ni rais na mimi ni gavana na nikampokea, eh? Lakini hata yeye mwenyewe anajua uchangamfu uliokuwako mwanzo na ule uliokuwa wakati huu kuna tofauti. Rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine sio kingpin wa mlima.
Venye Gachagua alisema kama Ruto anapenda baba sana, then amake hata president in 2027 kwa kama hakuna, hatutaki story ya selfish interest and ambitions.
Kabogo ile time yenye alisimama, Kabogo Kabogo.
Na guoko inyuĩ arĩa me mũrĩmo, asante sana.
Do you know Kabogo of late amekuwa akisema yeye ndiye kingpin wa Mount Kenya. Kuna clip alikuwa amesema ati mimi mliona time yenye nilipatiwa kazi, nilichapa kazi na nilianza kuchapa kazi kama kifaru.
Mnajua mimi ni nyati, nikipatiwa kazi na sukuma, hata hiyo ya mlima nikipata nitasukuma.
I think venye Riggy waambia sikizeni crowd. So Kabogo I think hakuwa anatarajia hii. Wa sema kimeumana.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, mimi akaite mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo.
Anaambiwa na watu hapana, we keti, hatukutaki, nyamaza, keti, hatukutaki. Guys, Kimani replied. Do you know what venye alisema? Wacha niwaambie wenye hamuelewi Kikuyu. Kimani aliwaambia, aliwajibu kwa Kikuyu. Aliwaambia niĩ ndigambagĩrĩrwo.
Mimi akaite mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo.
In short, all it means mimi huwa sipigiwi kelele. Hivyo yani ni kama kuwaona. Unaona venye unaweza nipigia kelele hapa kuja uniulize nini ni Supreme imefanya nini, nikwambie wesh, mimi sipigiwagi kelele. Hivyo ndo alimaanisha. Aliambia majamaa mimi sipigiwangi kelele. Nao majamaa ni akina nani? Waliendelea.
Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing. Rĩu mũnene niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya na niĩ ndiendagĩrio guoya, nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime, asanteni sana.
Na I think maybe alikuwa anajisikiza tu kenye anaongea yeye mwenyewe. So hii ndio video ya Kimani akipigiwa kelele na wasee.
Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi akaite mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing. Rĩu mũnene niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya na niĩ ndiendagĩrio guoya, nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime, asanteni sana.
Nakwambia kwa crowd hawataki mchezo.
Pia Kindiki, unajua sasa walikuwa wanafikiria maybe kuna venye amereplace Gachagua, kuna venye pia ameweza kwa crowd.
Ya president.
Thank you.
Niendelee nisiendelee?
Usiendelee.
Rais aendelee asiendelee? Rais asonge na kasi, asonge na kasi, asonge na maendeleo, asonge na barabara, asonge na stima.
Wapi? Na wapi?
Wacha nione wale wanakuunga mkono rais. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimpatie gavana wetu Bwana Kahiga atusalimie.
Ukisikia wase wakisema mlima imeteleza, guys, I think hiyo ni point unafaa kuchukulia seriously kabisa, because guys, hawa si wote wenye walishautiwa na mob wakaambiwa hapana, hatutaki kuwasikia, akiwa Kimani Ichung'wah, Kindiki, Ruto mwenyewe, Kabogo. After hiyo heckle yote waliona hakuna option, acheni tujitoe.
We songa wewe, songa songa.
So hii ndio msafara yao after wamekatazwa, yani wamekataliwa na wasee. Guys, si uko hapa nikiwa kwa any side of politics, but nataka kuambia tu venye ground huko, because it's kweli kuambia ukweli by the way.
Kenyatta. Hata ile mnasema ni Ngojeni kidogo nirudie, pengine hamkunielewa. In 1963 Kenya ikapata uhuru, tukawa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, Mzee Rais Jomo Kenyatta. Katika wakati wake alitoa habari na akawapatia Wakenya mwongozo wa kupitia. Akaimba wimbo na akasema, Kenyatta alisema hakuna cha bure. Kenyatta alisemaje? Kenyatta alisema hakuna.
Wewe koma na sambusa zako, unaona unafanya interview, toka hapo.